Timu ya taifa ya Ureno imetinga hatua 16 bora kwenye Kombe la Dunia baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Uruguay mbele ya mashabiki 88,668, mashabiki walioshuhudia mabao yote yakifungwa na Bruno Fernandes ambaye alikuwa kwenye ubora wake. Dakika 54 na 90 alipachika bao hilo kwa mkwaju wa penalti na kuifanya timu hiyo kuongoza kwenye kundi H. Kwenye mchezo huo Uruguay walikosa nafasi ya kufunga ikiwa ni pamoja na ile aliyokosa Maxi Gomez baada ya shuti lake kugonga mwamba na baadaye Luis Suarez naye akakosa nafasi ya kufunga. Cristiano Ronaldo alikosa nafasi ya kufunga baada ya kupishana na cross iliyopigwa na Bruno dakika 54 na ikajaa mazima nyavuni ikiwa na bao la uongozi kwa Ureno. Fernandes alifunga kwa mkwaju wa penalti dakika ya nyongeza ya 90 baada ya VAR kuamua kuwa ni penalti kwa kuwa mchezaji wa Uruguay Gimenez alionekana kushika mpira huo. Ureno inatinga hatua 16 bora ikiungana na Ufaransa ambao ni mabingwa watetezi pamoja na Brazil ambao nao wamekata tiketi ya kutinga 16 bora kwenye Kombe la Dunia 2022 nchini Qatar. Bado ina mchezo mmoja mkononi dhidi ya Korea Kusini, huku Ghana ya Afrika iliyo nafasi ya pili ikiwa na mchezo dhidi ya Uruguay Ijumaa Novemba 30 mwaka huu. Mechi hizo za Novemba 30 ni za maamuzi kwa timu ya pili itakayoungana na Ureno hatua ya makundi kutoka kwenye kundi H, kwa kuwa Ghana ina pointi 3 ikiwa nafasi ya pili na Korea Kusini na Uruguay hizi zina pointi moja moja. Zikipoteza mechi zao za mwisho basi watarejea nyumbani. Ghana ikishinda dhidi ya Uruguay ina uhakika kusonga mbele, lakini kwa Korea Kusini ikipoteza haitakuwa na chaguo sawa na Uruguay pia. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.